Naam, hebu tutupie macho kaunti ya Kilifi ambapo wakaazi wa Mariakani wameonyesha ukakamavu wao katika kupiga vita matumizi ya mihadarati, huku wizara ya afya katika kaunti hiyo ya Kilifi ikipania kufungua kituo cha kurekebishia tabia kwa waathiriwa wa dawa hizo za kulevya. Kulingana na waziri wa afya katika kaunti hiyo Rachel Musyoki, amedokeza kuwa hatua hiyo itachangia katika kuona kuwa vijana walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya wanapata usaidizi na kuwanasua kutokana na jinamizi hilo.
So challenge kwao ni talent.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha Mariakani Talent Tappers, Mwenyekada Hali, amedokeza kuwa vijana wanapaswa kujihusisha katika miradi mbalimbali ili kuwaweka mbali na maovu, huku akisisitiza kuwa bila mikakati kama hiyo vijana wataendelea kuangamia.
Hii ni changamoto kwa vijana wengine pale nje. Kama huna kitu ya kufanya na wewe ni kijana, utakuwa rahisi sana ama itakuwa rahisi kwako kuweza kuingia ama kujihusisha na mihadarati. Kwa hivyo kama youth pale nje, kujeni pamoja muanzishe youth group ili muweze kusonga mbele na maisha, kwa sababu maisha ya sasa hivi yana changamoto nyingi sana.
Hatua hiyo imempelekea mbunge wa Kaloleni Nguga Mwinga kufanya maandamano ya amani hadi katika kituo cha polisi cha Mariakani, huku akiwa ameshika mabango ambayo yanaitaka jamii kukabiliana na masaibu hayo. Akihutubia wananchi katika eneo hilo, Nguga ameitaka serikali kuingilia kati ili kupiga vita mihadarati hiyo, kwani amesema kuwa kwa sasa idadi ya vijana wanaojiingiza kwenye janga hilo linazidi kuongezeka kila uchao.
Hili ni swala ambalo limeangamiza sana vijana wetu. Vijana wetu wamekuwa katika hali ngumu, wengine wameweza kupoteza maisha yao, jamii zao pia zinaishi kiholela, na ikiwa kweli swala hili halitaweza kutiliwa mkazo, basi naona kwamba tutakuwa sisi tukiwa viongozi pamoja na jamhuri yote ya Kenya itakuwa hatuendi mbele.
Mbunge huyo ameongeza kuwa vijana wanaweza kuleta mabadiliko katika jamii iwapo nafasi za ajira zitapatikana na kupunguza makali ya utumizi wa mihadarati katika jamii. Naye mwenyekiti wa shirika la kijamii la Matata Salim Magangi amewalaumu wazazi kwa kuchangia pakubwa kwa idadi kubwa ya vijana wanaotumia mihadarati. Amesema kuwa wazazi wana uwezo mkubwa wa kuelimisha vijana na watoto wao kuhusu athari za mihadarati. Mutia Katiwa, Pwani TV, Mombasa.